KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, karibu sana tena ndani ya Anabel King Penalty kwenda kushuhudia mchezo mwingine wa kutoshana nguvu kwenye mikwaju ya penalty. Ni Ufaransa dhidi ya Wastaarabu. Kwenye mikwaju ya penalty ni dakika 20 tu pekee. Game za Anabel King zinachezwa ndani ya dakika 20 tu pekee, na hii ikiwa ni game ya mwisho leo kumaliza game zote ambazo zilipangwa kuchezeka leo. Ni Ufaransa dhidi ya Wastaarabu. Ufaransa wakiwa na uzi wa bluu, lakini pia Wastaarabu wakiwa na uzi wa kijivu, na tayari zile kanuni za soka zimeanza kutafsiriwa kupeana mikono, ishara ya kwamba huu ni mchezo wa familia. Upande wa Ufaransa wanaongozwa na goalkeeper mwenye hadhi ya nyota 5 Venus ambaye anakipiga pa kutosha kwenye klabu ya Deo Umoja, lakini pia upande mwingine ni Jean Yamal Master, fundi wa mali ambaye siku nyingi tunamtazama akicheza pale. Joshua Mbelombe yupo wa Mkosa, jitu la kula ugali wa muhogo limesimama pia kwa sababu ya kwenda kucheza mkwaju wake wa penalty. Casemiro mzaliwa, mmoja kati ya wachezaji wazuri pia ambaye Casemiro mzaliwa pia yupo katika nafasi ya kucheza mkwaju wake wa penalty. Upande mwingine ni Alaska yuko hapa kucheza penalty yake, si kudensi tu mpaka kabumbu anazijua. Honore pia yuko hapa kwa ajili ya kucheza mkwaju wa penalty. Mwene yupo hapa pia karibu ya kucheza mkwaju wake wa penalty. Upande wa Wastaarabu yupo Life, yupo Yamala Pacome ambaye sio Zuzua, Dona Shaban na Saine, hao ndio wachezaji kutoka pande zote mbili kwenda kuhesabu mikwaju ya penalty.
Hapana. Kipa huyu.
Ni muda sasa wa kwenda kuzihesabu penalty. Hii ni Anabel King Penalty, ligi mpya kabisa kwenye uso wa dunia na ulimwengu wa soka, haijawahi kuonekana sehemu yoyote. Kwa mara ya kwanza sasa tunaishuhudia kutoka hapa uwanja wa M ya kwanza zone ya tatu. Langoni anasimama goalkeeper Venus wa Ufaransa akikabiliana na penalty ya kwanza ya mchezaji kutoka Wastaarabu Donat, akiwa na kaluji yake anachomekea kama Maxi Nzengeli. Huyu tunaweza kumuita Maxi Nzengeli wa kuchacha. Donat kucheza penalty ya kwanza, yeye ndo anafungua mikwaju ya penalty akikabiliana na Venus, goalkeeper mwenye hadhi ya nyota 5 kutoka daraja la kwanza. Donat Maxi Nzengeli wa kuchacha ameruhusiwa. Donat anaiweka kwenye mikono ya Venus, nyota 5 zinaongea hapa. Venus si kuwa tu namba 1 kwenye klabu ya Leo Umoja, bado tu ni namba 1 pia hapa kutema penalty ya kwanza baada ya Maxi Nzengeli wa kuchacha kuijaza kwenye mikono yake. Ni Jean Yamal Master, fundi wa mali, mwalimu wa soka, mtoto wa maajabu ndani ya Anabel King Penalty anakwenda kucheza penalty ya kwanza kwa faida ya Ufaransa FC. Yeye na Sine Sain. Jean Yamal Master kutoka Joshua Mbelombe hadi Anabel King Penalty. Hatuna historia ya Jean Yamal Master kushindwa penalty tokea kuzaliwa kwake. Alianza kucheza kabumbu akiwa tumboni, akaja kuthibitisha baada ya miezi 9, na sasa bado tunaendelea kunufaika naye. Jean Yamal Master, mwili wa dhahabu. Jean Yamal Master, maajabu ya soka, alianza akiwa tumboni, miezi 9 baadaye akadhihirisha kwamba yeye ni mtoto wa maajabu. What a peanut! Mwili wa dhahabu Jean Yamal Master, 10 ya kula kutoka pale Shashi Ambilombe, mwili mdogo, maarifa makubwa. Jean Yamal Master anaweka kamba nzuri kweli. Penalti ya pili kwa faida ya Wastaarabu, anaicheza Pacome wa dakika za jioni, Pacome wa kuchongwa huyu anakwenda kuicheza penalti.
Ya pili kwa faida ya Wastaarabu, yeye na Venus. Pacome Zouzoua wa kuchonga anaicheza penalti ya pili kwa faida ya Wastaarabu, ndani ya nyavu akisimama Venus goalkeeper. Oh wow, ni shoti, sio penalty, inaitwa shoti ya umeme. Anaicheza tu, anazungusha mauno. What a penalty! Pacome Zouzoua wa kuchongwa. Ukienda pale CDC unampata anachongwa. Weka penalty nzuri kweli. Anakwenda kuicheza penalty wa Mkosa. Yeye mwenyewe anaitwa Wamkosa, huenda akawa ni kosa kosa. Ngoja tuone. Wanasema jina linamaanisha anaitwa Wamkosa, yani ni mtu wa kukosa, kukosa tena, kukosa Pro Max. Ngoja tuone yeye na sign kwenye mkwaju wa tatu wa Mkosa, ameiweka kwenye engo. Usimkatie mtu tamaa, ni Wamkosa, mwanaume wa kula ugali wa muhogo tu. Wow, ameweka penalty nzuri kweli, ameweka penalty nzuri wa Mkosa, amewafunga midomo waliomsema vibaya. Wow, wow, Watara, Watara, wow! Asalalek ni asali na sambusa, mtoto wa maajabu, mtoto wa soka. Umekiona kile kidogo chake cha Lamine Yamal pale Spain, na sisi tuna cha kwetu hapa, anaitwa Yamal, kitoto cha maajabu, mtaalam kweli. Ndani ya watu wazima anasimama mtoto mdogo. Wow, Watara, wow, Watara, wow, wow, what a penalty! Yamal, toto la maajabu, ameweka penalty nzuri. Venus amekubali. Golikipa wa hazi ya nyota tano amekalishwa hapa, mtoto mdogo mwenye maajabu makubwa. Tanzania wana mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, sisi tuna mtoto mdogo mwenye maajabu makubwa. Kifupi kweli, akili nyingi sana, mwili mdogo, akili nyingi. What a penalty! Imewekwa penalty ya dhahabu hapa, penalty nzuri kweli. Venus golikipa wa hazi ya nyota tano ameaibishwa hapa, ameloweshwa hapa, amegaragazwa hapa. What a penalty! Kitoto kidogo megongwa penalty nzuri kweli. Tunaomba hii penalty ijengewe sanamu, wekeni pale Youth Center pale sanamu ya huyu dogo huyu. Weka penalty nzuri kweli, inachezwa penalty na Casemiro. Casemiro kutoka Josh Ombilombe, yeye na sign. Casemiro anapumua. Casemiro mzaliwa, Casemiro anaweka kwenye engo ya kubali nyavu cheka chini na kumwenzi Diogo Jota. Penalty nzuri kweli. Amekuwa ni mchezaji wa kwanza kwenye ligi hii hapa ya Anabel kumwenzi Diogo Jota. Weka penalty nzuri kweli Casemiro mzaliwa. Ni nafasi kwa Wastaarabu, anakwenda kucheza Shaban. Shaban yeye na Venus. Kumbuka Venus tayari ametema penalty moja nje.
Pena nzuri kabisa. Kama golikipa ameamua kumnyanyua juu vile. Afande Piaro.
Shaban yeye na Venus Venuste ndani ya milingoti mitatu akisubiri mkwaju kutoka kwake Shaban. Shaban ameruhusiwa. Shaban ameiweka, lakini Venus anajaribu kufuata, kaukosa ule. Ameweka penalty nzuri kweli. Venus ameufuata, anadhihirisha kweli ni goalkeeper wa hazi ya nyota tano, hata kama ameloweshwa na kitoto kidogo, lakini bado anatuonesha maajabu yake. Alaska Dancer Mapiano ndani ya M ya kwanza.
Malaya, mwache kidogo kwanza hapo.
Alaska Dancer kwenda kucheza mkwaju wa penalty. Tumemshuhudia huko duniani akizungusha mauno tu, na sasa ni nafasi yake ya kucheza mkwaju wa penalty. Ngoja tuone yaliyomo yamo kweli kwa Alaska. Anautenga mpira kwenye jicho la box, yeye na Sign. Alaska Dancer kucheza mkwaju wa penalty kwa faida ya Ufaransa. Ananepa na kunesa. Alaska Dancer anahitaji mashabiki kidogo, anaigusa na kuigusa na kuiachia mauno kidogo kama asili. Alaska Dancer, Alaska, Alaska, oh wow! Sio piano tu, anasema ni kufagia. Ameruhusiwa kidogo. DJ cheza na Alaska. Alaska Dancer, what a penalty! Amepata kigumizi goalkeeper. Sio piano tu, hata kabumbu inaishi kwenye mwili wake. Dancer zinaishi hapa. Ni penalty kwa faida ya wastaarabu. Anaicheza Mr Life, anaicheza penalty yeye na Venus. Venus ndani ya milingoti mitatu. Life nyuma ya mpira. Life nyuma ya mpira. Venus ndani ya milingoti mitatu. Life anaikanda, imekandika pale pale. What a shot! Ameigonga shuti kweli, ameikanda ikaripukia ndani ya nyavu kule. Ameweka penalty ambayo haihitaji huruma. Ni penalty kwa faida ya Ufaransa FC. Kwenda kuicheza Honore, penalty yake kwa faida ya Ufaransa FC. Langoni akiwa amesimama Sign. Honore nyuma ya kabumbu, macho yote ni kwake. Penalty ya mwisho kwa Honore, macho yote ya mashabiki kwa Honore. Honore, wow, amemhamisha. Nenda huko ukahudhuria vikao vya kutoa posa. Mjadala umemalizika hapa, wakiibuka washindi Ufaransa FC. Hauwezi kuwa na mchezaji Jean Yamal Massa, uwe na mchezaji Casemiro, uwe na mchezaji Ni baada ya kumaliza penalti zote kutoka uwanja wa M ya kwanza Anabel King Cup penalty. Kwa mara ya kwanza kabisa tunashuhudia michuano hii hapa kwenye uso wa dunia. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia michuano hii hapa ikishuhudia na watu wote ulimwenguni wakianzisha taratibu na michuano hii hapa Anabel King Penalty. Mimi naitwa Ishara Update, nimemaliza vyema kabisa mtanange huu hapa wa Penalty Cup. Tukutane kesho Mungu akitujalia.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.